Tofauti ya rapper na MC. Tunaweza tukatumia lugha nyingi ya kuelewesha hiki kitu. Lakini tofauti ya rapper na MC, nikisema nitumie lugha rahisi, naweza nikasema rapper ni mtu yoyote tu ambaye anaweza kuchana. MC ni mtu ambaye anaweza kuchana kwa kutumia miundombinu au misingi ya sanaa ya kugani yenyewe. Kwamba mimi ninavyosema punchline, sio kwamba ni mstari tu fulani wa ajabu ajabu ambao nimeuwaza nimeweka kwenye mistari. Hapana, ni kitu ambacho ninapoandika kitu ili nitimize lengo au nitengeneze picha ya kile ninachokisema, ninajua kabisa technically kuna kitu fulani nahitaji kukiweka hapa ili kujenga ile picha zaidi ya kutumia tu mstari ambao uko wazi. Kwa hiyo technically ninauelewa wa ile delivery au ile njia ambayo mimi ninawasilisha mashairi yangu. Kwa hiyo MC ni mtu ambaye yuko aware na kile anachofanya, anauelewa na anakifanya kile kitu kwa malengo. Rapper ni mtu tu ambaye anajua kurap na nini, na hao wapo wengi tu, wapo washikaji kibao ambao wanasimama hata mitaani hawana kazi wana rap. Kwa hiyo marapa wako wengi.
Okay.
Naelewa, lakini MC kama MC ni watu wachache sana, kwa sababu kwanza ni lazima uwe na aina fulani ya uelewa. Yaani hicho ni kitu lazima uwe nacho. Ukiwa tu ni mtu fulani mjinga mjinga unajua kurap, utakuwa rapper.
Basi okay, basi naomba nikutajie majina haya lakini pia uniambie kama hao ni marapa au ni ma MC pia.
Sawa sawa.
One The Incredible, Nikki Mbishi, Godzilla.
MC. MC. Ni MC, lakini sio katika definition yangu. Ila ni MC pia, kwa sababu huwezi ukamweka Zila katika group la marapa.
Okay. Joh Makini
Rapper.
sio MC.
Rapper.
Roma Mkatoliki,
MC.
Nikki wa Pili,
50-50.
Jinako.
Jinako ni MC, ila sasa hivi sijui sasa hivi ni nani, lakini mimi ninavyomjua Jinako ni MC.
Jinako ni MC.
Yeah.
Quick Rocka,
Rapper.
Quick Rocka rapper. Ewa, hata nimemkumbuka, nilikuwa nimemsahau. Madi
Rapper.
rapper.
Tena sasa hivi sijui kama bado hata ni rapper pia, lakini
Kwa nini unasema kama hujui kama
kwa sababu haja rap muda mrefu, siwezi kusema. Unajua mimi ni kuconsider rapper kwanza, au uwe considered rapper ni kwamba uwe kwanza una rap. Sasa kama unaimba nyimbo 10, katika nyimbo 10 nyimbo 2 ndio umerap, siwezi kuconsider kwa sababu Chris Brown pia anajua kurap, lakini je, tuseme ni rapper?
Okay. Clint, kwa wana anavyosema yeye mtazamo wake ameutofautisha kati ya MC pamoja na rapper.
Yeah. Ndio.
Wewe ukiangalia na ulivyomuelewa vizuri, kwa mimi ambavyo nimemuelewa, Madi sio rapper na ni sio MC.
Mm. Yeah. Kuna nyimbo za zamani za Madee ambazo nimewahi kuzisikia ambazo kama vile alikuwa anataka kuchukua mwelekeo huo, ila ikafika muda akadivert. Ndio maana pale akasema kwamba hawezi kumclassify kama hata rapper.
Naomba nielezee kauli yangu vizuri ili nisije nikaeleweka vibaya.
Yeah.
Hebu ielezee vizuri.
Umeelewa, unapoamua kubeba utamaduni wa mtu, huwezi kuzuga ujue na utamaduni wa mtu. Na kwa kuwa huwezi kuzuga na utamaduni wa mtu, utakapoubeba ule mpaka itakapofika point ambapo itakushinda kwa sababu sio utamaduni wako, mambo yanakuwa magumu. Umeshaelewa? Ndo haya yanaleta mambo ya kwamba hip hop haiuzi na nini na nini, ni kwamba ulishaamua kubeba utamaduni wa watu kwa sababu watu waliokuwa wamekuzunguka walikuwa wanakukubali, wanakwambia unajua na nini na nini. Lakini sasa unapozidi kwenda na ile kasi, utafika kwenye kipindi ambacho utakutana na watu ambao ule ni utamaduni wao na wanajua kuufanya utamaduni wao.
Okay.
Sasa huwezi kusimama kwenye ile kundi tena kwa sababu utachoreka.
Ngoja hapo hapo. Mansuri,
Mansuri ni MC.
Fid Q, Young Dee.
MC. Ni MC lakini ni rapper, ni rapper asilimia kubwa zaidi ya MC. Ana uwezo wa kuwa MC kwamba anajielewa, anauelewa kile anachokifanya, lakini ameamua kufanya rap zaidi.
Okay, na huyu nani Dogo Janja?
Rapper.
Rapper. Wapo wengi, marapa kumbe ni wengi.
Marapa siku zote ni wengi kuliko ma MC.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na Nyandu Tozi
Nyandu Tozi ni 50-50 naweza nikasema.
50-50.
Yeah.
Mr. Blue.
Mr. Blue ni mtu ambaye anaelewa lakini anaamua kurap. Kwa hiyo siwezi nikasema ni rapper, lakini in a way vile vile siwezi nikaprove kwa watu kwamba ni MC kwa sababu hatujawahi kufanya kitu. Mimi na yeye tunakutana mara nyingi na tunapanga vitu vingi, lakini hatujawahi kukaa kufanya kitu Kuonyesha kwamba jamaa pia ni MC, ila anaonyesha uwezo huo nao. So siwezi nikasema ni rapper ama ni MC, 50-50.
Wakazi.
Wakazi ni MC. It's not even a question.
Wakazi ni MC.
Yeah.
Professor J.
MC. Yeah, yani ni hivyo, Wakazi MC, Professor J ni MC.
Okay.
Sio hata swala la kuwaza.
Ah, safi sana bana. Tumegundua leo kuhusiana na utofauti wa rapper pamoja na MC kwa mtazamo wa One. Kwa hiyo bado tuko nao hawa jamaa mpaka mida ya saa 12 za jioni. Kuna vitu vingi sana ambavyo siku ya leo na uhakika yani tuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi sana. Ngoja tugeuke kwanza kidogo afu tutarudi.